Hawa ni viongozi wa Kenya. Wakati Weta alikuwa waziri wa mambo ya nje, hakuwa waziri ya Waluhya, alikuwa waziri ya serikali ya Kenya. Huyu Musalia alikuwa vice president, alikuwa deputy prime minister, alikuwa minister for finance. Kwa vile amekataa kusikia maneno ya Uhuru Kenyatta, anaambia wewe ni kibaraka, lakini kibaraka kubwa katika Kenya na lazima tumpeleke nyumbani mwaka huu ni ule kibaraka wa deep state na system, anaitwa Raila Odinga. Hata ukimuuliza watu wake, nyinyi mtashinda kura namna gani? Wanakuambia Uhuru Kenyatta atatufanya rais. Sio ni maajabu? Kwani Uhuru sio na kura moja? Nyinyi watu wa Western, tutajua mwaka huu tarehe 8 kama mtasimama na viongozi wenu ama mtasimama na wale viongozi wa tumbo, si mnajua? Na tafadhali wale wengi ni wa kutoka Kakamega, wakikuja hapa kwanza mwambieni, leteni ile pesa mlipewa State House, leteni ile pesa ya COVID, leteni ile pesa ya ufisadi. Baada ya hiyo ndio tutawasikiza. Asanteni sana.
Asante, munataka kusikia sauti ya Oscar Sudi. Haya.